Na visa vya wasichana kuathirika na mimba za mapema ikiwemo vile vya dhuluma za kijinsia, washikadau mbalimbali wamesisitiza pana haja ya jamii haswa vijana kuhamasishwa kupitia mbinu tofauti kuhusu athari za dawa za kulevya. Tupate taarifa hiyo.
Huku taifa likijiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya idadi ya watu ulimwenguni, imebainika kuwa kando na mikakati inayowekwa ya kumaliza visa vya maambukizi ya virusi vya HIV na pia visa vya wasichana kuathirika na mimba za mapema ikiwemo visa vya dhuluma za kijinsia, washikadau mbalimbali wanasisitiza haja ya jamii haswa vijana kuhamasishwa kupitia mbinu tofauti tofauti kuhusu athari za dawa za kulevya.
To ensure that we eliminate other events that lead to these vices. And in so doing, that is also anchored in what we do in our daily-to-day duties in eradicating substance use and abuse. That is one of our key mandates, and we realize that most of these vices are as a result of youths getting engaged into substance use. We also encourage that we sensitize the public by them encouraging them to get to our barazas, any other meetings that are organized by the partners, so that as we get to these meetings, then we are enlightened, because we know knowledge is power.
Kwa Luiza Njeri, mhadhiri katika chuo cha Maseno, suala la umaskini miongoni mwa jamii ni mojawapo ya visa vinavyochangia pakubwa athari za mimba za mapema, hali hii ikiipelekea haja ya serikali pamoja na washikadau kuwajibika ili kutoa mafunzo kwa vijana ikiwemo mpango wa afya ya uzazi.
The consequences of this are huge. These are the indicators of poverty in households and families, which means that these young girls are no longer able to achieve their career goals, their education transition, and their families must also chip in in terms of supporting the children who are born out of these unintended pregnancies. And then also there is the battle of do they pay for the school fees or do they support this baby? And there are many challenges.
Mratibu wa ukanda wa Nyanza kutoka Baraza la Kitaifa kuhusu idadi ya watu anashikilia kuwa ipo haja ya jamii nzima kuja pamoja kwa mtazamo ili kuweza kutatua changamoto zilizoko ikiwemo mila na tamaduni, pamoja na kuwapa vijana nafasi ya kujihusisha katika michezo tofauti tofauti ili kuwa na uhuru wa kujieleza.
Our activity has been supported by so many organizations, like for example KMAT, they have been very instrumental in standing with us even in this activity. We also have the DSW, they have also supported us, and other organizations. We had like around 20 organizations. We need to look at our culture. What has happened, what has gone wrong with our culture? Does it mean there is something that we are not doing? So we need to start from the family setup. As parents, we need to talk to our children. As religious leaders, it is a high time we need to bring this discussion in our religious spaces. Let us give our youth the opportunity so that they can be able to talk about this. Our CBOs, for those who are able to organize for various activities that are targeted at the youth population. For example, sports activities, football, tournament, and the rest.
Daniel Dembede, Look Up TV, kaunti ya Kisumu.